Ajenda yetu ni one term. Leo Sifuna amekuwa mjini Thika katika ngome langu la kisiasa na timu yake wamekaribishwa kama wafalme. Wametoka Thika wameenda pale Githurai ambaye ndiyo kiingilio ya Mlima Kenya. Hapo ndio ukiingia Mlima Kenya lazima ufike hapo. Wamekaribishwa kama wafalme kwa sababu ile wanasema watu ya huko ndio wanasema. Sifuna na watu yake wanasema one term, watu ya mlima wanasema one term. Kwa hivyo wamekaribishwa vizuri sana. Kama wangekuja mambo ya two term wangetolewa mbio, lakini ile wanasema ni ile watu wanasema. Mimi nimekuja magharibi, nimekuwa hapa siku 3, nimekaribishwa kama mfalme kwa sababu ile mimi nasema ndio watu ya magharibi wanasema. Kwa hivyo watu ya magharibi, wale ya mlima, wale ya Ukambani, wale ya Kisii, wote wanaongea lugha moja. Kwa hivyo sisi na timu ya kina Sifuna hatuna tofauti zozote. Ni matumaini yetu, na nimesikia wakiongea hapo Thika kusema tutatafutana, lakini wacha kwanza kila mtu asukume, hao vijana wasukume na sisi tusukume pande hii. Sasa unaona leo imekuwa mzuri sana, sisi tunasukuma Bungoma, tunasukuma Trans Nzoia, Sifuna anasukuma Kiambu, nasukuma Nairobi. Hii kazi ni mingi, sio lazima tufuatane sisi yote kama kondoo. Tunataka wengine wasukume pande hiyo, wengine wasukume pande hiyo, wengine wasukume pande hiyo, ndio hii mtu tumuhangaishe kila pahali. Na unaona ameanza kukwama kwa sababu yeye sasa amekosa watu ya kumsaidia. Kila mtu amemtoroka. Hata wale watu ya kwake wanashindwa kumtetea kwa sababu madhara ambaye ameleta Kenya, kumtetea imekuwa ni kazi ngumu. Yeye anajitetea mwenyewe, akienda ng'ambo kazi yake inasimama mpaka arudi. Kwa hivyo sisi hatuna tofauti zozote na mlengo wa kina Sifuna na wengine. Sisi tunaongea lugha moja, na mimi niko na matumaini ya kwamba hapo mbele tutaketi tupangane vizuri, tuangalie jinsi ya vile tutaunda serikali na vile tutaenda hii uchaguzi tushinde kwa maji ni kubwa sana. Sisi tuko na uhusiano wa hali ya juu sana, tunapendana na tunaelewana. Na ndio naona sisi zote tuko hapa. Bwana Fred Matiang'i tumekuwa naye leo, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Kalonzo Musyoka, mimi tuko pamoja. Na sisi ni wazalendo na tumejitolea kukomboa taifa letu kwa sababu tunaelewa shida ambaye imekumba nchi, na kutatua hili jambo lazima tumng'atue William Ruto kutoka kwa mamlaka. Na Rais William Ruto akiwa mamlakani, ile njia ya rahisi ya kumtoa ni kusikizana na kutoa kiongozi mmoja kupambana na yeye. Sisi hatutaki kwenda runoff, tunataka tumshinde yeye round 1, tupate 70 plus 1. Sisi hatuna haja na 50 plus 1. 50 plus 1 iko kwa katiba, lakini ya kisiasa tunataka 70 plus 1. Na tunaelewana na tumekubaliana ya kwamba tutaketi tukubaliane. Na umesikia nikisema leo pale kanisani, Kalonzo amesema, kila mtu amesema, zote tumekubaliana ya kwamba hiyo kiti inaweza kaliwa na mtu mmoja. Hii bendera ya upinzani inaweza peperushwa na kiongozi mmoja, hawezi peperushwa na viongozi wawili. Kwa hivyo zote tumekubaliana kwa sababu Wakenya wanatuambia wanataka tutoe kiongozi mmoja. Mimi kama Rigathi Gachagua nimesema ni matumaini yangu nitapewa nafasi nipeperushe bendera hiyo, lakini kama sitafanikiwa kupata hiyo nafasi, ikuwe hiyo nafasi itapewa mwingine. Mimi nimetangaza wazi mchana, mimi na wafuasi wangu tutaunga mkono yule ambaye atakubalika ndio atapeperusha bendera ya kupambana na William Ruto. Na mimi nimesikia viongozi hao wote tukiongea, wote wanasema hivyo hivyo. Kwa hivyo ningetaka nihakikishie watu ya mkoa wa Magharibi na Wakenya hasa ya kwamba tumejitolea muhanga kukomboa nchi yetu. Na kwa hivyo kila kiongozi ameapa ya kwamba tutakaa pamoja na hatutapigana, hatutawachana, hatutakosana. Tutatoa kiongozi mmoja apeperushe bendera kwa niaba yetu sisi wote na kwa niaba ya watu wa Kenya. Joseph, you have asked about the unity of the Luhya nation. It's true. And I've been talking to Governor Natembeya, who is a great friend of mine and a colleague. We were together in uniform, a great man and a great leader who has done a lot in mobilizing Luhya unity.
And awareness and calling for the dignity of the Luhya nation. And I want to encourage Governor Natembeya to continue. Because of his stand, he has really been harassed, alikamatwa, akawekelewa makesi ya uongo ya corruption na hajaiba kitu ya mtu yeyote. He pursued his rights, he went to the High Court, and the High Court terminated the proceedings because it was witch hunt. Natembeya amewindwa sana na amehangaishwa sana kwa sababu ya kutetea jamii ya Waluhya na kusema waungane na watafute haki yao na wapate heshima kama jamii. And I really want to thank Governor Natembeya. He's a great leader, and when the history of the Luhya nation is written, he'll have a chapter. Eugene Wamalwa is another great leader. William Ruto has tried to persuade him achukue cabinet position asaliti Waluhya na amekataa. He has said, "No, I cannot betray my people. My people are suffering. They need development. We need change of government. Mimi nikichukua kazi kama Musalia ama Wetangula, hii Waluhya wataenda wapi?" I really want to salute Eugene Wamalwa. That is a very courageous decision. He's very selfless because he was being offered. Siku ile huyu Mutahi Kagwe alipewa by Ruto ya kwamba apewe waziri, na yeye akasema hiyo itakuwa ni kusaliti, sema yeye atapigania akiwa nje hata kama anaumia. That's kijana anaitwa Sifuna. He has come up very well and I am very impressed. He's a young man, but he has a good focus. Huyu kijana yangu Cleo Malala is another young leader who seems to know what he's doing. And he was removed by Ruto because kuna mambo mingi alikataa. So with those four leaders and others, I'm trying to persuade them waketi wakubaliane, waweke jamii pamoja, so that even when they go to negotiate with others, they go as one united front. It is good for the community. It's good for the region where they talk in one voice. Na pia mimi nataka niombe jamii ya Mulembe wasikubali kupigana kwa milango. Oh, hawa ni Wabukusu, ni Malagori, hawa ni Wanyala, hawa ni Basoso, hawa ni Idakho, hawa ni Kabras, hawa ni Wakisa. Wale ya Shikuku wanaitwa nini wale wa pale Butere? Marama. Hizo vitu na jamii ya Mulembe ime Wabukusu wakienda pande hii, Maragoli naenda pande hii, ati Idakho wakienda pande hii, Isukha naenda pande hii. Jamii ya Mulembe ni moja, ni ulimi, wote ni Mulembe. Mimi nawaomba waweke tofauti hizo kando, waongee kama jamii, wasiangalie mtu kama Mbukusu ama Mmalagori ama Munyala ama Mbasoso ama Mkisa ama Wanga. Hizo vitu ni ya kugawisha jamii na hamtasonga. Na muangalie pale mlimani, pale mlimani tuko jamii, tuko milango saba. Iko wa Kikuyu, iko wa Meru, iko wa Embu, iko wa Mbeere, iko wa Nithi, iko wa Chuka na iko wa Tharaka. Lakini ikifika uchaguzi, hiyo vitu yote inasahaulika. Hiyo tu ni ya utamaduni peke yake. Ikifika mambo ya uchaguzi, watu ya Mlima Kenya wanaongea sauti moja, na ndio wamefaulu kuwa na marais watatu katika Jamhuri ya Kenya, kwa sababu wanaweka kura yao yote kikapu moja. Kwa sababu mkiweka kura yenu kikapu moja iko na uzito. Hii jamii ya Mulembe mko na zaidi ya kura milioni 5, lakini mkigawanya, sijui Wabukusu waende pande hii, oh, Wamalagori waende pande hii, oh, sisi Wabasoso tuende pande hii, oh, sisi Waisuga tuende pande hii, hizo kura itakuwa haina maana. Na mimi pale mlimani, William Ruto alijaribu kugawanya sisi, ati Wameru na Waembu waende pande moja, Wakikuyu wabaki pande ingine. Nikamkataza kwa sababu tukigawanyika namna hiyo tumeisha, hatutakuwa na nguvu ya kutafuta uongozi. Kwa hivyo mimi naomba hao viongozi wanne, Gavana Natembeya, Waziri Eugene Wamalwa, Cleo Malala, Edwin Sifuna, tafadhalini wekeni nyumba ya Mulembe pamoja.
Hii milango ya Wabukusu, wa Malagori, wa Kisa, wa Nyore, hiyo maneno ni ya kurudisha jamii nyuma. Muongee lugha moja kama jamii, muweke kura yenu yote kwa kikapu moja, muongee na sauti moja, mkuwe na kiongozi mmoja. Ndio pia mkija kwa meza mkuwe na uzito, kwa sababu you are the second largest community in Kenya. Lakini hii mgawanyiko ya milango hii na hii inafanya nguvu yenu iishie hapo kwa hewa. Kwa hivyo mimi nina matumaini. Hata huyu Sifuna, Ruto amemtumania na amekataa. Amesema yeye hawezi kwenda kwake. Sema tafuta hiyo kijana tumpatie pesa. Hiyo kijana amekaa ngumu. Hawezi saliti jamii. Huyu Wamalwa aliitwa alikataa. Huyu Natembeya ameteswa amekataa. Huyu Malala amekataa. Kwa hivyo for the first time mimi naona viongozi ambayo wamejitolea kusimama na jamii, na ni mzuri jamii. Maneno ya kuvumilia kuteswa pia ni kazi. Gavana Natembeya afya.